Matatizo ya bakteria katika utumbo mpana au kwa kitabu tunaita Gut Bysdiosis, ambayo mara nyingi ni wale bakteria wazuri wanapozidiwa au wale probiotics wanapozidiwa na bakteria wabaya na kwenda kushambulia katika mazingira ya utumbo mpana. Sasa unaweza ukawa unapata dalili nyingi sana ambazo zinaweza zikawa zinakuathiri kutokana na changamoto ya maambukizi ya bakteria katika utumbo mpana. Mojawapo basi au sababu ambazo zinaweza zikawa zinapelekea, sababu mojawapo ni matumizi ya antibiotics, ya matumizi ya madawa kwa muda mrefu yanafanya uzalishaji wa kemikali nyingi ambazo zinaweza kwenda kuathiri utumbo sehemu ya au kwenda kuathiri pia wale bakteria wazuri katika utumbo mpana. Lakini pia kuna lishe duni, kuna baadhi ya vyakula hutumii mara kwa mara, unakula vyakula vya aina moja muda mrefu, unaweza ukapata sababu changamoto hiyo pia. Lakini pia kuna sababu nyingine ya ukosefu wa vyakula vyenye nyuzinyuzi katika menyu yako ambayo unakula vyakula vya aina gani? Unakosa vyakula vyenye kambakamba ambavyo mara nyingi vinasaidia sana kwenye mmeng'enyo wako wa chakula, vyakula kama mboga za majani, vyakula kama viazi, vyakula kama miogo, vyakula viko vingi sana vya nyuzinyuzi. Lakini kuna maambukizi ya virus au ya bakteria, lakini pia na hawa fungus sehemu ya utumbo mpana. Inapopokea maambukizi haya, basi unaweza ukapata changamoto kwenye utumbo mpana ya bakteria wabaya kuzidi na kwenda kuwazidi wale probiotics ambao ni bakteria wazuri. Sasa dalili ambazo utakuwa unazipata wakati mwingine unakuwa unapata kuumwa kichwa mara kwa mara na kujiona kama hauna mfadhaiko au kuumwa tumbo la mara kwa mara, unahisi tumbo linauma. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini pia kuna gesi nyingi tumboni kujaa isiyokuwa ya kawaida, unapata gesi ambayo inakusumbua sana sana sana. Lakini kuna uchovu sugu ambao mara nyingi unaweza ukapelekea hali fulani ya kinga za mwili kushuka. Yes, uchovu wa mara kwa mara.